A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu wa Islam, tumekutana tena leo Jumatano katika kipindi chetu cha Zinduka. Kwa hiyo kwa shukurani za Allah tabaraka wa taala, maadam sisi ametuweka hai mpaka leo hii, kwa hiyo tunazidi kuzinduana juu ya masala mbalimbali. Ya leo tutazungumzia namna ya moyo ulivyogawika mafungu matatu na yale yanayofuatia moyo ili mtu aweze kupata manufaa. Watukufu wa Islamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Allahumma inni a'udhu bika min qalbi la yakhsha. Ya Allah, hakika yangu mimi najilinda kwako kutokana na moyo ambao hauna khushu, hauna utiifu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hauwezi kukubali jambo lolote moyo wa namna hii. Kwa hiyo mimi najikinga nao. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Kiyama moyo kama namna ya moyo huu wa kuwa mgumu ambao haumhofu Allah tabaraka wa taala, hautoweza kupata manufaa yoyote. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, kwamba siku ambayo haitopata manufaa, haitonufaisha mtu mali yake wala watoto wake wote, wawe wa kike watupu wawe wa kiume watupu, isipokuwa atakayeenda mbele ya Allah tabaraka wa taala akiwa na moyo ambao umesalimika. Hupi moyo ambao umesalimika? Kwa mukhtasari, moyo ambao umesalimika wenyewe una tabia yake. Kwa hiyo mja anaweza akajijua kwamba yeye ana moyo uliosalimika kwa haya yanayofuata. Anasema fa in ahabba ahabba lillah. Huyu mwenye moyo uliosalimika akiwa anapenda, anapenda kwa ajili ya Allah, hapendi chama, hapendi timu ya mipira, hapendi kamari, hapendi rushwa, hapendi ghishi, hapendi mambo mengine yoyote machafu katika jamii yake. Kwa hiyo huyu anakuwa moyo wake umesalimika. Fa in abghadha abghadha fillah, ikiwa anaghadhibika basi anaghadhibika kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, sio timu yake imefungwa, sio hajapewa rushwa, hajachukua riba, kila unavyomfahamisha yeye hawi namna hiyo. Fa in abghadha abghadha lillah, akiwa anafanya bughdha ya kitu anafanya bughdha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, vinginevyo hii itakuwa sio moyo uliosalimika. Wa in manaa manaa lillah, pia akiwa anaziwia kutoa kitu, kusaidia mtu, kuziwia kule kwake unakuwa ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hili pande la nyama sasa au pande la damu hili lililopo katika moyo, katika mwili wa mwanadamu, kwamba idha salahati salaha aljasad kullu wa idha fasadati fasada aljasad kullu, ala wa hiya alqalbi, ambayo sisi ndio tunauelezea hapa. Kwa hiyo basi dua ya moyo uwe laini, uwe mzuri, uwe salama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwamba Allahumma ighsil qalbi bima'i thalji wal bard wa naqi qalbi min al-khataya kama naqaita thawba al-abyad min ad-danas, kwamba yeye Allah usafishe moyo wangu kwa maji ya theluji na baridi, alafu naqi, safisha, naqi yani kusafisha, min al-khataya, kutokana na makosa mbalimbali, kama naqaita thawba al-abyad min ad-danas. Ase trafiki barabarani madereva wanamuona hata awe mita 1000 kama urefu wa mlima, yani akitokea kidogo tu wanamuona sasa bana trafiki yule. Kwa nini? Kwa sababu amevaa nguo nyeupe, naqiyu, safi kabisa. Au hata Muislamu anayevaa kanzu siku ya Ijumaa akitokeza anasema Muislamu yule anaenda msikitini yule yule kavaa kanzu. Kwa nini? Sababu al-abyad min ad-danas lenyewe limeng'arishwa, liko safi, halina madoa madoa. Kwa hiyo umoyo sasa Ukiwa unasafishwa ndio unakuwa qalbi salim, na katika hii nukta ya kwanza ya moyo inakuwa haina wasiwasi wowote. Kwa hiyo watukufu wa Islam, haya mambo ni muhimu sana na lazima sisi tuweze kuyafuatilia. Kwa hiyo katika sehemu ya pili ya moyo anasema alqalbul mayyit. Qalbul mayyit huwa dhiddu alawwal, huu ni kinyume cha mwanzo. Wa mwanzo tumesema ahabba ahabba lillah, lakini hapa sasa kuwa wa in ahabba ahabba lihawau, ikiwa huu umependa sasa kwa matamanio kwamba siwezi kumsaidia mtu lazima awe kabila langu, siwezi kumpa mtu kitu lazima awe dini yangu, siwezi kumpa kitu lazima awe timu yangu, siwezi kumpa kitu lazima awe anatokea mkoa wangu, siwezi kumpa kitu. Kwa hiyo mwenye moyo wa namna hii, ukiwa unajijua tu, unajua wewe moyo wako qalbul mayit, umekufa. Kwa nini? Kwa sababu unaenda kinyume na taratibu za moyo ulivyokuwa unataka wenyewe. Mtihani Mtume ashauelezea, idha salahati salaha aljasadi kullu, mwili wa mtu ukitengenea na hicho kipande cha damu kikiwa kimetengenea, basi mwili wote umetengenea. Wa idha fasadat, ukifisidika, ndio hii nukta ya kufisidika, fasadat aljasad kullu, mwili wote unafisidika. Kwa hiyo ukifisidika sasa, ukianza hatua hivyo, taka zinaa, taka pombe, taka rushwa, taka riba, utaka uongo, utaka ghishi, na haya yote ni mambo ya kuamiliana. Kwa hiyo matokeo yake watu wanasema hawa bwana, yani anakuwa mtu anapata tabu. Kwa nini anapata tabu? Kwa sababu tayari kalbu ya huyu mtu almayiti imekufa, haioni umuhimu wa kitu chochote, haina umuhimu wa kwenda msikitini hata kusali kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ili angalau uweze kulegea umoyo kwamba hizi uweze kupata manufaa yake. Huo ndio moyo ambao hii dhidul awwal ay qalbul mayyit ambao umekufa. Wa in ata ata alhawa, pia akitoa anatoa kwa matamanio. Billahi kum billahi alkarim, watukufu Islam, munajazana kwenye mipira, pesa nyingi sana zinatolewa katika mipira za mtu kushangilia timu yake, na anachukua watu watatu, wanne, watano mpaka 10, anawalipia kiingilio cha mpira. Lakini haweza kuja msikitini mtu huyu huyu. Angalia sasa, mtu huyu huyu haweza kuja msikitini, ili ujue kwamba moyo wake huyu umekufa. Anataka atoe shilingi 1000, anasema hii ndiyo sadaka kwa ajili ya Allah, wala moyo wake hauumi, hatapata athari yoyote. Kwa nini? Kwa sababu shilingi 1000 yeye mwenyewe Kariakoo hafiki. Ili awe na gari yake anatakiwa apite darajani, anatakiwa ajaze mafuta, na Kariakoo atatakiwa ale. Sasa anamtolea Allah tabaraka wa taala msikitini shilingi 1000, na aweza kuwa na watoto wawili au watatu, madrasa hawalipii shilingi 2000 tu madrasa, anashindwa hata kutoa shilingi 500 500 akaandika. Maanake ndio kanuni ya mambo ya biashara, instrument kidogo kidogo, hata hiyo pia hafanyi. Kwa hiyo huyu moyo wake ni kweli umekufa. Kwa ufaji wake huu wa moyo, athari zake ndio ziko za namna hii. Kile kinachomhusu yeye, anaona mambo ya dini kwake yeye aona sio muhimu. Kwa hiyo huyu ndio mtu ambaye moyo wake umekufa, kwamba wa in ata ata lihawa wa in mana mana alhawa, pia akizuia anazuizia kwa matamanio kwamba huyo yuko Simba, wewe usimpe, hapana, anapenda mambo ya siasa chama fulani, usimpe. Kwa sasa hii pia ni mambo ya mawa ya nafsi, ni matakwa ya nafsi ambayo kisheria huwa inakatazwa na moyo huu unakuwa umekufa. Kama wewe kweli unafanya hivi vitu, basi zinduka ili Allah tabaraka taala akulipe kheri, kwa sababu haya tunayoelezana hapa si tunaelezana ni mambo ya kheri tu, si kitu kingine chochote. Falhawa imamuhu, haya matamanio yake haya ndiyo kiongozi wake huyu mtu, anachofanya yeye ndio kile alichokuwa kimempa matamanio yake. Washahawatu qaidu, kwa hiyo shahawa ni ndio kaidi wake, ndio kiongozi yake, wa kiongozi wake. Waljahlu saiqu, ujinga ndio unaomsukuma na kumwendesha yeye. Walghaflatu markabu, na ile ghafla, kutotenda mambo ya kheri, kujisahau kabisa, ndiyo kipando chake. Kwa hiyo naudhu billahi min hadha alqalbi, tunajikinga kwa Allah tabaraka wa taala na moyo huu ambao umekufa. Watukufu wa Islam, tunaenda na kipengele cha tatu cha sehemu ya tatu ya moyo, alqalbu almarid. Qalbu marid asma fihi min mahabbati shahawa, min mahabbati shahawat, ndani yake kuna kupenda sana mambo ya shahawa.
Sasa hivi kila unapopita upande chombo chochote kile, yani lazima utasikia mimbo tu ya miziki, yani ambayo watu saa 11 wakiamka watu wameamka nayo, sio Qur'ani wala sio dhikri adhkari wala sio kitu kingine, wakiamka tu wameamka nayo. Hadi mtu anakuwa radhi kabisa awe na redio yake, alafu afungue tu asubuhi kuwe na nyimbo cheka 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 cheka. Sasa wewe unaangalia na kutazama hii cheka cheka cheka, hii ndio nyimbo kweli? Ndio mtu ananunua kwa ajili ya hii cheka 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 cheka, au lala lala pamoja, lala lala pamoja. Sasa unaangalia huyu mtu vipi? Kweli ana akili au kweli moyo wake bwana umekufa? Ina maana maulama walivyougawa huu moyo katika hizi sehemu tatu hawajakosea kweli, huyu moyo wake umekufa. Kwa sababu umekufa kwa sababu gani? Kwa sababu kulala kwani yeye halali, moyo wake kweli una maradhi, kulala kweli halali. Yaani mwingine anafanya kazi ya kutafuta wateja, lakini alipofungulia redio yake wewe utashangaa mpaka kila mtu anashangaa, yani kwamba mbona iko hivi? Hata mteja anamuita hasikii. Kwa nini? Kwa sababu kule ashaweka vaa kiatu vizuri, vaa kiatu vizuri, vaa kiatu, na mtu anacheza. Sasa unaangalia vaa viatu vizuri, yani ndio nyimbo, alafu mtu anacheza. Kweli hawa huyu nyoyo yake kweli ina ugonjwa. Kwa hiyo safihi min mahabbati shahawati wal hirsu ala tahsiliha, na anapupa ya kutaka kuyapata, lazima atanunua kisimbuzi na kitu kingine chochote, antena, kila kitu safi, ili nyimbo zake zizi tu na chaneli yake ya hivi tu ndo atakuwa ameweza kuganda nayo yeye, ili aweze kuishi kwa vile moyo ambao una maradhi. Kwa hiyo moyo kama huu sana sana utakuwa husda ndo sehemu yake, lakini pili itakuwa alkibru, kujipa ukubwa ndo sehemu yake, walujubi, na kujisifu. Moyo kama huu itakuwa ndo kazi yake. Husda ni kutamani alivyo navyo ndugu zake Waislamu viwatoke viende kwake, au viwatoke wote wawili wakose. Walkibri ni kujipa ukubwa, kutomjali mtu yoyote, kwamba wewe ndio mkubwa, wewe ndio unajua, wewe ndio unastahiki kila kitu. Huu ndio kibri. Walujubi, kujipa mbele na kujisifu sana, ijapokuwa watu hawatoweza kukuzungumza, lakini hiyo ndio alujubi. Wa hubul ului, na kupenda uongozi, kwamba lazima kila unapokuwepo lazima wewe uwe kiongozi. Alafu walfisadi fil ardhi, na kufanya fisadi katika ardhi na mengine ambayo yapo katika alqalbu almarid. Kwa hiyo shuf, angalia sasa hivi vitu vitatu: qalbu salim, qalbu almayit, qalbu almarid. Wewe sehemu yako ipi? Unatakiwa uwe juu kule kwenye qalbu salim, hizi mbili zisichukue nafasi. Mtume anaendelea kusema ya kwamba wa min du'ai la yusma, na dua ambayo haisikizwi au na dua ambayo Allah haisikii akaijibu. Hili lenyewe ni athari. Maanake kama utakuwa unaomba dua alafu haisikiwi, na katika sehemu nyingine wa min da'wati la yustajabu la, na katika sehemu nyingine dua ambayo haisikilizwi. Watukufu wa Islam, inabidi tuombe sana dua mzuri, tuwe makini. Hapa nafanya tarkisi kidogo. Kwa nini watu wa Yemen kwa mujibu wa surati 7 inafikiri au nyingineyo yoyote, hapo walipokuwa wameomba dua wenyewe kwamba Allah tabaraka wa taala awafanyie mbali safari yao. Kwa mujibu wa maneno haya, Rabbana ba'id baina asfarina, lakini ya Allah tufanyie mbali kwa mujibu hii safari yetu sisi. Yaani hii safari, maulama katika eneo hili wanaeleza vitu vingi ambavyo vinatisha. Wanasema hawa watu wa Yemen walioomba dua hii waliomba kwa istizai ya kutaka kupunguziwa neema walizozipata, sio ile ya Sabai ambao walikuwa aniyamini wa shimali jannataini yamini wa shimali kulu min rizqi rabbikum washkuru la. Pia kama ndio ile basi ndio hiyo kwamba labda atakuwa wanaenda labda shimali labda aliyamini wanarudi. Lakini hii hapa inayotaka kuizungumzia sasa watukufu wa Islam ni hatari. Hatari gani? Kwamba dua unatakiwa uwe na tarkizi na unachokiomba uwe na yakini nacho, na ujue tu kwamba Allah kwa sura yoyote ile iwayo Allah anakulipa. Hawa jamaa ilikuwa wakitoka safari zao kama kutoka hapa mpaka Arusha au Mbeya, maana kilomita 600, au kama Mtwara kilomita 550. Hawalikuwa wanakula njiani, hawana wasiwasi.
Yaani kila wanapoenda wanakuta neema, wanakula wanashiba, wanakula neema, wanakula wanashiba. Wakirudi hivyo hivyo, yaani wanakuwa hawana njaa safari yao yote kwenda na kurudi kilomita 600. Kama mtu anaenda labda au kilomita 1500 tuchukue labda mwisho wa mji huko Kigoma. Kwa hiyo akienda 1500 njiani mote anakula, akirudi 1500, 3000 hizo anakula. Au akaona hii ni chosha. Wakamwambia Rabbana ba'id baina asfarina, Allah bwana tufanyie sisi mbali safari yetu. Kumbe wao wakiwa neema hizi za njiani zipunguzwe. Ase Allah akakubali akapunguza neema. Bila karimu, mimi sina takwimu kamili, lakini inawezekana Yemen ni nchi ambayo haijawa endowed na labda gas endowed, labda na dhahabu chini endowed. Siwezi kujua, sina takwimu kamili, lakini je, kama wanayo nyingi basi inawezekana wananyonya watu wengine, wao wenyewe hawawezi kujua kutokana labda na uduni labda wa vile vifaa vya kufanyia kazi ya kunyonyea. Lakini utasikia Katari wana mafuta mengi, sijui Emirate fulani wako. Kwa hiyo kwa nini wao wamekosa? Maanake dua hii wameomba vya juu, ala inawezekana pia vya chini akakausha. Kwa hiyo ni vibaya na ni hatari kumwombea kiongozi dua mbaya ya kumlani. Ni vibaya kuombea nchi dua ya kulani mbaya, hasa ni hatari. Na wanaotusimamia wasiwe na mioyo ya kalbu, wasiwe na moyo, wasiwe na mioyo iliyokufa, na wasiwe na moyo ya maradhi, kwa sababu hatari yake huwa inakuwa ni kubwa. Kama wanabasha wanafanya ubishi, Allah ndiyo mjuzi. Lakini siku zote hizi maulamaa huwa wana nafasi kubwa na wameshika sehemu kubwa ya jamii. Kama yani wanaweza wakale athari yao wao na bomu la nyuklia halifanyi kazi, athari yao wao na mtu apewe risasi, apewe bunduki 10 za kujilinda peke yake, basora 10, na jinsi walivyo mashehe ninavyowajua mimi hawawezi fanya kazi. Wao ni hatari zaidi kuliko hivi, kwa sababu risasi kiisha tayari hana kitu kingine, inabidi mkamkamate au labda aanze kupigana. Kwa hiyo mkimzidi nguvu ashachoka. Sasa mashehe wao wana vitu tofauti, yani wanaweza wakaamuru mvua inyeshe na kuiondoa. Sasa wewe silaha zako 10, amuru mvua inyeshe na iondoke. Niona. Kwa hiyo wao ni hatari zaidi, yani sio watu wa kuwachezea. Ile miujiza ambayo mitume walifanya katika Qur'ani ile, maana kukata bahari na fimbo wala nini, mashehe wanaweza wakafanya, wanaweza yani kama semeni tu waamrisheni wanasiasa siku moja, sio bana mashehe, nyinyi mimi tunaona hamna mpango wote bana, ndio maana tunawasumbua sumbua, mara tunawawekeni ndani, mara tunawafunga, mara tunawaingiza kwenye Al-Qaeda, mara nini. Hebu fanyeni dua zenu tuone kama walivyokuwa wafanya watu wengine, afu mje kuona. Kwa hiyo maana yake ni watu hatari sana kwa mimi ninavyowajua, tofauti na kule nyuma, tofauti na sasa hivi jinsi ilivyokuwa nimesogea umri. Kwa hiyo watukufu wa Islam, inatakiwa tuwe na dua zinazokubaliwa zilizokuwa ni nzuri, sio zenye kuleta athari, nchi itakuwa sehemu mbaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea ile jambo la nne, wa min ilmi la yanfaa, na ilmu ambayo haina manufaa. Kwa hiyo ili mtu elimu yake iwe manufaa, lazima alete manufaa katika nchi, lazima mwenyewe imnufaishe, lazima aweze kuleta mambo ya kheri yanayotokana na ile elimu yake. Kwa hiyo tunatoa mifano katika Qur'ani. Kuna mtu mmoja alikuwa anayo elimu akawa amepotea, ikawa hakufanya manufaa yoyote juu ya ile elimu yake, athari ikaja kuwa kubwa sana. Kwa hiyo watukufu wa Islam, a'udhu bika min haula'i al-arba'a, Allah tabaraka wa taala najikinga kwako na haya mambo manne. Kwa hiyo watukufu wa Islam, mfanyie tena tarkizi haya mambo ili yaweze kufanya kazi vizuri. Min qalbi salim, min du'ai la yusma, wa min nafsi la tashba, wa min ilmi la yanfa, hili mambo yaweze kuwa sawa sawa. Kwa hiyo usikose subscribe, sababu leo ni katika kipindi chetu cha Zinduka, sisi tunakuwa tunazinduana. Ma salam wa ila liqa, Jumatano ijayo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala akitufikisha.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.